Jaribu kumweka mwanangu chini Bido Bido, lakini mwanangu aliniambia kwamba hapana, baba yangu, unajua masuala yetu ya usanii baba, ni hatari. Nilikuwa na sijui alitumia neno gani pale na Eliza, alikuwa na nini naye sijui hapa na
Challenge alikuwa afanya ile challenge.
alikuwa sijui anafanya challenge naye nini basi. Lakini baba yangu sina mahusiano naye hata kidogo. Mwanangu alinihakikishia kitu kama hicho.
Bana, nafikiri hakuna kitu ambacho waka kinakamilika bila wazazi, na hapa tupo na wazazi wa Bido Bido Star kuhusiana na hii sherehe ya ndoa ya mtoto wao. Tukaona kwamba sio mbaya, ngoja tuwaulize baadhi ya vitu kuhusiana na zile shutuma za watu ambao walizungumza mambo mengi kuhusiana na ndoa ya Bido Bido. Tupo na wazazi. Mzee, shikamoo.
Marahaba baba.
Jambo baba yangu.
Si jambo.
Sawa, naweza nikasema kwanza hongera kwanza kwa hichi ambacho mlikuja kufanya kuhusiana na Bido Bido ambaye ni kijana wako.
Ndio, nashukuru sana pia vile vile na mimi kwa kweli nimejipa pongezi kubwa sana kwa kufikia hatua hii tulionayo sasa hivi.
Sawa, watu wengine wangependa kukufahamu majina yako halisi, unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Mzee Karenga Hamadi. Naitwa Mzee Karenga Hamadi.
Sawa. Labda kuna yale ambao watu wengi walizungumza kuhusiana na Bido Bido, ni msanii anaweza kaja kuumiza mtoto wa watu kuhusiana na usanii wake, labda anaweza akawa na wanawake wengine, kwa sababu msanii anajulikana ni mtu ambaye anatembea na wanawake tofauti. Kwa upande wa familia hili mliwekaje kwanza nyie kama wazazi?
Ndiyo, sidhani siwezi kuliwekea mia kwa mia kwamba linaweza likatokea, lakini labda iwe bahati mbaya, lakini kwa maadili niliyomkuza mwanangu sidhani kwamba kitu kama hicho kinaweza kikatokea. Sidhani. Hapana, labda itokee kwa bahati mbaya inaweza, lakini kwa makusudi haiwezekani. Kwa maadili yangu mimi kama mimi mzazi wa Bido Bido Star, ndiyo.
Sawa. Wengi sana wanazungumza kwamba Bido Bido alikuwa na mahusiano. Kiupande kwanza wa nyinyi wazazi, kila ambacho tulikuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii na kuna TV ambazo tuliwatembelea kule tukazungumza mengi sana kuhusiana na lile. Kwa upande wako wewe kama mzazi, wawekaje wazi kuhusiana na kile ambacho watu walikuwa wanategemea kwa Bido Bido kumuoa Eliza tofauti na mke wake ambaye anakuja kutangazwa siku ya leo?
Hapana. Nafikiri swala kama hilo nilijaribu kumweka mwanangu chini Bido Bido, lakini mwanangu aliniambia kwamba hapana, baba yangu, unajua masuala yetu ya usanii baba, ni hatari. Nilikuwa na sijui alitumia neno gani pale na Eliza, alikuwa na nini naye sijui hapa na
Challenge alikuwa afanya ile challenge.
alikuwa sijui anafanya challenge naye nini basi. Lakini baba yangu sina mahusiano naye hata kidogo. Mwanangu alinihakikishia kitu kama hicho.
Sawa. Upande wa mke wake, labda familia, mmetengenezaje mpaka waje kumuelewa kijana mpaka aje kuamua kufunga ndoa na mtoto wa watu?
Familia ya upande gani kama swali na kuuliza?
Upande wa mwanamke, familia ya upande wa mwanamke, baada ya kujua kwamba mtu ambaye anachukua mtoto wao ni msanii, kwa upande wako wenyewe kama wazazi mlizungumzaje mpaka mkatengeneza yote?
Nafikiri kabla mimi sijaongea lolote, wenyewe walimchunguza kwanza kabla yangu mimi, lakini walivyomchunguza wakaangalia maadili yake, nafikiri waliridhia. Sawa, tukakaa chini familia zote mbili, ubabani na umamani, nafikiri tuliamaliza, tukatengeneza, tukaridhiana vizuri mpaka kufikia kufunga ndoa.
Sawa. Yapi kama wewe mzazi kutakia mwanao kuhusiana na ndoa yake?
Mimi kama mzazi nawatakia ndoa njema, wajenge, na yeye vile vile aitwe Bido Bido baba fulani, kama mimi ninavyoitwa baba Bido Bido, na yeye kesho aitwe baba fulani. Ndio vizuri, ndio matakwa yangu mimi, na ndio heri nafana kanao mtakia mwanangu Bido Bido Star.
Sawa. Nafikiri tuna mama yetu pia hapa. Mama, shikamoo.
Maraba.
Hongera mama yangu.
Asante.
Na pole sana kwa changamoto au tuseme kupambana na hatua ya ndoa.
Hamna shida. Tumeshapoa.
Wazungumzaje kwanza kuhusiana na watu labda wanapenda kufahamu jina lako halisi, unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Hawa Hasani.
Ipi ambao unaweza kuambia watu kwanza kuhusiana na mambo yote ya ndoa mpaka mmekuja kufikia hapa? Najua mambo ni mengi ambayo mnayapitia kwa upande wa wazazi, labda kuna kile ambacho unaweza ukawaambia watu kuhusiana na Mpaka kuja kufikia siku ya leo, yale ambayo mlikuja kuyapitia.
Kuambia watu, naweza nikaambia wazazi wenzangu ya kwamba wakati mtu anazaa mwanae anatakiwa apate faida ya mwanae kama vile mtoto wa kike, na inatakiwa tuwe tunashauri watoto wetu wasio wanaharibu maisha ya watoto wa kike, kwa sababu mimi nimeolewa na siwezi nikapenda mtoto wa mwingine wangu aje amharibie. Hapana, ni lazima nitapambana, nitafanya jukumu lote ili nifurahishe wazazi wa yule mtoto ambaye mwanangu atachukua. Hiyo ni wajibu, kwa sababu mtu unazaa ni lazima upate faida ya watoto wako, na hilo jukumu ndo ambalo tulifanya, tukashukuru Mwenyezi Mungu akatusaidia, na hadi leo tunafika mwafaka ya hilo jukumu letu.
Sawa, wengine wanasema kwamba bwana, mila yetu sisi asili haipendezi kumuona mtoto wa mtu kuwa ni msanii. Na walio wengi wanasema msanii ana mambo mengi, msanii ni mtu ambaye ana tabia mbaya, anatembea na wanawake tofauti. Ili pia mliliwekaaje nyie na watu ambao wa upande wa pili ambao ni ukweni kwa Bido Bido?
Kwa kweli ni kweli watu wengi wanasema mtoto kuwa msanii ni kama uhuni, lakini nasema uhuni ni nafsi ya mtu, ni hali ya mtu, ni mazingira ya mtu. Kuna mtu anaweza kuwa sio msanii lakini ni muhuni kupita, anavuta bangi, anaiba na sio msanii. Kwa hiyo kuwa msanii si kwamba ndo tabia mbaya, hamna.
Sawa, lipi ambalo unaweza ukawaambia kwa upande wa wewe mzazi kwa kile ambacho walikuja kuona Bido Bido kabla ya kuingia kwenye ndoa alikuwa anakifanya, ya kusikika kwamba ameshamzalisha Eliza na kule kuna mjukuu, ina maana kuna mtoto wa Bido Bido. Labda kuna yale ambayo mnaweza kuwaambia, kuwaweka wazi watu wasiwe na maneno mengi kuhusiana na ndoa ya Bido Bido.
Kwa kweli ile habari zake ziliruka sana mtandaoni ya kwamba amembebesha mimba, anazaa naye. Hiyo ni uongo. Ilikuwa ni mambo yao tu ya usanii, yani challenge zao wanafanya, na ndo aliona wacheze na Eliza hivyo, lakini sio kweli.
Lipi ambalo unategemea mtoto wako kuishi na mke wake na kile ambacho mmemtakia nyinyi kama wazazi kwa upande wenu pia kuhusiana na ndoa yake?
Sisi tunamtakia maisha mema, tunamtakia maisha marefu, tunamtakia yani aishi vizuri na mke wake, wazae mtoto mwanaume mtoto, mwanamke mtoto, ndio tunamtakia hilo.
Sawa, nafikiri umesikia yale ambao wamezungumza wazazi wote wawili wa Bido Bido. Naweza nikasema tu basi dondosha comment kwa kile ambacho umesikia wazazi walivyozungumza kuhusiana na ndoa ya mtoto wao. Asante.